Bana, baada ya kuwepo kwa sitofahamu nyingi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwa Young African wananchi kutoka Jangwani mitaa ya Kariakoo pale kufuatia mwenendo mbaya wa matokeo, basi uongozi wa Young African kupitia rais wao Engineer Hersi Said umekuja na taarifa kwa umma ambapo uongozi wa Yanga umefikia uamuzi wa kuongeza benchi la ufundi ambapo kocha Abdihamid Moallin atakuwa kocha msaidizi wa kocha Pedro Gonçalves. Kocha Moallin amewahi kuhudumu katika klabu ya Yanga kama mkurugenzi wa ufundi, lakini pia amewahi kuhudumu kama kocha msaidizi katika vipindi tofauti tofauti chini ya kocha Sead Ramovic na Miloud Hamdi na kupata mafanikio makubwa ikiwemo kushinda ligi kuu NBC Premier League 2024-25, kombe la shirikisho CRB Federation Cup 2025, kombe la Muungano 2025. Lakini pia uongozi wa Young African umemkaribisha kocha Moallin na kumtakia kila la heri katika majukumu yake mapya ya kushirikiana na makocha wengine ndani ya kikosi cha Young African. Nikumbushe tu kwamba ongezeko la kocha Moallin linakuwa ni ongezeko la tatu katika benchi la ufundi wa Young Africa, kwa maana ya kwamba wanakuwa na makocha wasaidizi watatu wakisaidiana na Pedro Gonçalves. Anakuwepo Moallin, lakini pia anakuwepo Patrick Mabedi, kocha msaidizi ya Pedro Gonçalves na Pedro Gonçalves mwenyewe. Lakini pia mwisho, uongozi wa Young African unapenda kuwaahidi wanachama wake na mashabiki na wapenzi wa klabu yake kwamba timu yao itarudi vizuri katika mzunguko wa pili ikiwa imara zaidi kuelekea kutimiza malengo yao ya msimu 2025-26 ikiwemo kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League na kombe la shirikisho la CRB Federation Cup.